Amran, unatuambia kwamba katika constituency ya Lafey wewe ndio mwanamke wa pekee ambaye unasimama kuwania kiti cha ubunge. Kwa nini uliamua kujitokeza katikati ya wanaume kwenda kuwania nyadhifa hii?
Sababu ya kwanza ni kwamba huku kwetu kwa Somali, nilivyosema mwanzoni, ni kwamba huwa hawatilii maanani masuala ya wanawake. Then there is this thing inaitwa negotiated democracy. Kama mtu anataka kuwania kiti, lazima kwanza aende kwa wazee, wakae chini, kisha waseme tunataka fulani. Na basi wazee pia kuwa au ma elders sio ati ni watu ambao wamesoma ama nini, ni watu bado walio wameshikilia ile tradition ya Kisomali. So kama mwanamke ukienda pale useme ati nataka kiti, unakwambia mwanamke yafaa kwa jikoni, sio ati anataka kuja kusimama kiti kushindana na wanaume. So and again the other thing imefanya ambao nisimame ni kwamba wale watu ambao wa chini hawana ile, hupatiwi ile chance. Hata kama wewe ni leader ama unataka kulead watu, ile genuinely hawakupatii ile chance. The only people wenye wanapatiwa hiyo chance ni watu ambao wanajiweza, wale walala hai wale, unaona, Wenye pesa zao, wenye wamezaliwa kwa familia yenye inajulikana, unaona.
Wenye pesa zao.
So kama wewe ni you are a young person ama you are just a woman or somebody na unataka, you are passionate about leadership and you want to lead your people, ukienda kwao ni ile wanakwambia ah. So mimi nikasema mimi kwanza ni mwanamke, tena si ati nina hela, sijazaliwa kwa familia ya kitajiri, lakini I can do much better than these people. Wacha mimi nijitokeze bila hao wazee hata kusema nitokee.
Na ukiangalia ground vile ilivyo, mambo yanakwenda namna gani?
Mashallah, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Manake they are like for the first time tumepata mtu ambao hasukumwi, yajisukuma mwenyewe. Unaona? Mimi najisukuma mwenyewe, I'm self driven, nimejitolea mwenyewe. So wanasema for the first time tumepata mtu ambao amejitolea bila kusukumwa, bila ati kuwa na godfather mahali ama kuwa na tycoon mwenyewe anamsukuma.
Sasa mbali na hayo, umetuambia kule kwenu mwanamke nafasi yake mara nyingi inaonekana ni jikoni.
Ni jikoni.
Wewe unapojitoa, wale ambao bado wana huo mtazamo wanakuchukulia namna gani? Na hali kama hiyo pengine umepanga kuitatua vipi ili kuhakikisha kwamba azma yako inachukua mkondo?
Huwa nasema kibinafsi, huwa nasema kama unataka kufanya change, anza mwenyewe. Change should begin with you as an individual. So nimeanza mwenyewe hiyo mpango. So wakiona nimesimama mbele ya watu kisha nikiongea nini, wanasema mashallah, kumbe hata mwanamke waweza kutatua hizi vitu ama waweza kutu convince. Unaona? So sasa ile nimejaribu kuwaongelesha mpaka nimechange hiyo mentality yao ya kwamba a woman should belong in the kitchen. And the constituency that I come from, it is the most underdeveloped in Mandera County. Hakuna maji, hakuna barabara, hakuna hospitali, hakuna mashule. Waona? Na wale wote wenye wanaathirika kwa hiyo mambo yote ni wanawake. Unaona mama ako na watoto karibu 8, wote wako nyumbani hawasomi. Unaona mama anataka kujifungua, hakuna hospitali ya kwenda. Kama wanataka ambulance lazima itumane kutoka Mandera County 4 hours kwa hiyo barabara rough road, by the time inafika huyu mama ashaaga ama huyu mtoto ashaaga. Unaona, so nikaona wale wote wanaathirika sana sana ni wanawake. So nikasema basi wacha nijitolee mwenyewe kusaidia hawa wanawake na pia youth. Ukienda Lafey constituency unaona most of the youth 70% are jobless. Then kuwa jobless hiyo imefanya wako into drugs. The only thing they do ni kukaa kwa male varanda, kukula miraa, kwanza kuvuta bangi na hizo vitu zote. Manake yani hawana matumaini kwa maisha. Because wanasema at the end of the day if you choose leaders the only thing they do ni kukaa Nairobi kujenga magorofa na hawarudi tena. So nikasema let me bring that change that people deserve. Na sasa I am the hope that people, I'm giving them hope. Yeah.